Nyeri ni Baba, tupatie makamu wa rais mumama.
Martha.
It is a great moment, a historic moment for Kenya. We have had a Kamala Harris situation in Kenya. Right now, having Martha Karua clinching that seat, it has shown that indeed there's hope for the vijana, there's hope for the young women, there's hope for a better and a new dawn.
Jinsia inachukuliwa kuwa ni kipengele muhimu katika kuafikia kazi yenye heshima kwa wanawake na wanaume wote ili kuleta mabadiliko ya kijamii na kitaasisi ambayo husababisha maendeleo endelevu yenye usawa na ukuaji. Hivyo, ingawa humu nchini wanawake wanaunda takriban asilimia 51 ya wapiga kura, asilimia 3 tu ndio hujitokeza na kujiunga na vyama vya kisiasa na pia kutafuta nyadhifa za uongozi. Kwa sababu hiyo, wanawake hawashiriki katika kufanya maamuzi kwa mara nyingi, na maoni yao pia hutupiliwa mbali na kupuuzwa, na pia mahitaji yao hayazingatiwi katika mipango ya maendeleo. Naam, ni kweli kusema siku ambayo simba atajifunza kuogelea ndio siku ambayo atakapopongeza kazi ya mamba. Na wanasema hapa ni kazi tu. Karibu kwenye makala mengine ya Kurunzi ya Siasa, ikiwa hii leo tunaangazia swala la jinsia na ajenda, au tutasema ni jenda na ajenda. Historia inazidi kuandikwa, kwani katika katiba ya Kenya mwaka wa 2010 iliagiza kutengwa kwa theluthi moja au zaidi ya uongozi kwa jinsia tofauti. Hili ni jambo ambalo limekuwa gumu kwa taifa kutekeleza, na mpaka aliyekuwa jaji mkuu David Maraga akamshauri Rais Uhuru Kenyatta kuvunja mbunge mwaka wa 2020, akitoa sababu ya kuwa bunge la Kenya limeshindwa kupitisha sheria kuhusiana na masuala ya kijinsia, hali iliyopeleka wabunge wa kike kuwa wachache kuliko inavyohitajika katika katiba. Katiba ya Kenya inasisitiza kwamba jinsia moja haiwezi kudhibiti zaidi ya theluthi mbili ya viti vya bunge. Katika uchaguzi wa mwaka huu, Kurunzi imegundua kwamba wanasiasa wengi wanaowania viti vya ugavana wamewateua wanawake katika nyadhifa za naibu magavana mwaniaji. Wanasiasa hao ni pamoja na Thuo Mathenge aliyemteua Esther Maina kuwa mwaniaji mwenza katika kaunti ya Nyeri. William Kabogo alimteua Esther Ndirangu kuwa mwaniaji mwenza katika kaunti ya Kiambu. Susan Kihika naye akamteua David Kones kuwa mwaniaji mwenza katika tiketi ya chama cha UDA kwenye kinyang'anyiro cha kaunti ya Nakuru. Cha kushangaza ni kwamba pia wawaniaji kadha kwenye kiti cha urais waliwateua wanawake kuwa wawaniaji wenza, wakiongozwa naye mwanamuziki Reuben Kigame ambaye alimteua Irene Ng'endo kama mwaniaji mwenza. Kubwa zaidi ikiwa ni Raila Amolo Odinga kumteua Martha Karua kuwa mwaniaji wake mwenza, jambo ambalo limeweka taifa kuwa kwenye panda shuka, huku wengi wakijitokeza ili kutoa uchanganuzi wa masuala ya uongozi wa kina mama. Iwapo viongozi hao wataweza kupewa nafasi za kuongoza, hasa wale ambao ni wa kitaifa, kina mama hao watakuwa wanaungana naye Samia Suluhu Hassan aliyekuwa mgombea mwenza wake John Pombe Magufuli, na baada ya kuaga kwake John Pombe Magufuli akapewa hatamu za uongozi mwaka wa 2020. Isitoshe, rais wa taifa la Uhabeshi, majirani wetu, Sahle-Work Zewde alipewa nafasi ya kuongoza taifa hilo mwaka 2018. Tukiwa tusahau taifa la Gabon ambalo lina waziri mkuu mwanamke kutokea mwaka 2020 kwa jina la Rose Christiane Raponda. Vile vile Marekani kule ughaibuni, naibu wa rais ambaye pia ni mwanamke kwa jina la Harris Kamala. Hayo yataweza kufikia iwapo Wakenya wataweza kuwachagua tarehe 9 mwezi wa 8 Agosti mwaka huu. Hayo yanajiri wakati maswali mengi yanaibuka iwapo ni jenda iliyo na ajenda au ni jenda bila ajenda. Kurunzi inakuweza kufanya uchanganuzi na utafiti na kudai kwamba juhudi nzima lazima zifanyike ili wanawake wawe na haki na fursa sawa na wanaume kupiga kura na kushiriki katika maisha ya kisiasa kwenye ngazi za ugatuzi na zile za kitaifa. Kurunzi inafafanua kuwa ni vyema wanawake waelewe majukumu yao kama raia, dhamana yao na dhamana ya haki zao, na washiriki katika utatuzi wa matatizo hayo kwa kusaka nyadhifa za uongozi.
Ila sio tu kungoja kuteuliwa, kwani uteuzi hauna uhuru mwingi, wakati mwingine unaweza kuwa ni utumwa kwa aliyeteuliwa. Kurunzi pia inawapa kongole magavana Charity Kaluki Ngilu ambaye ni gavana wa Kitui, Gavana Anne Mumbi Waiguru, gavana wa Kirinyaga, Gavana Anne Kananu, gavana wa jiji la Nairobi, na bila kumsahau mwenda zake Gavana Joyce Laboso ambaye alikuwa gavana wa Bomet. Kwenye uchaguzi huu wa tarehe 9, swala la wanawake litapewa kipaumbele na Wakenya. Pia Kurunzi hata baada ya kufanya uchaguzi huu inasema haijihusishi na mlengo wowote wa kisiasa, bali ni kuleta ukweli na falsafa teule katika jamii na kuangazia masuala ya kisiasa kwa undani na kwa umbali. Je, hii ni jinsia iliyo na ajenda? Kurunzi inatamatisha kwa kusema jinsia ya kike ina ajenda na ni ajenda.
Mimi ni Kelvin Mugendi.